Vodacom, kazi ni kwako.
Baby Baby Asteria, First Lady wa Countdown ya Amplifier.
Yes, Millard.
Ni aje?
Fresh sana.
Najua unazo leo kwenye TrendingWorldwide.
Like always ninazo.
Umeona, share na sisi, share na sisi.
Unajua Janet Jackson bado 2 weeks anafikisha miaka 50, eh? So the thing is, imeripotiwa kwamba Janet ndo amepata ujauzito kwa mara ya kwanza.
Oho.
Yes, kwamba ana miaka 49, anakaribia miaka 50, lakini ndo mara yake ya kwanza anapata ujauzito. Janet wiki kama miezi kama miwili hivi iliyopita alitangaza kwenye Instagram yake, akamwambia fans wake kwamba mimi sasa hivi nitakuwa sifanyi tena tours, niko busy na mume wangu na baby baby, tunatengeneza familia. We all know kwamba Janet hana mtoto wa kumzaa yeye peke yake. Zilitokea rumors kwamba ana mtoto, lakini haikuthibitishwa. Kwa hiyo wote wanafahamu kwamba Janet hana mtoto mpaka amefikisha miaka 49, lakini the good thing is imesemekana pia Janet sasa hivi ana ujauzito akiwa na umri wa miaka 49, kitu ambacho watu wengi wameshangaa, unakuwaje na mimba ukiwa na miaka 49?
Okay.
Kwa hiyo that's another story. Story nyingine ambayo imetrend sana kwenye Twitter ni picha ya meya wa Kinondoni. And by the way, sio meya wa wilaya ya Kinondoni, ni mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Kumbe jana alienda kwenye hospitali ya Mwananyamala bwana, kavaa kiraia, kavaa kama sio yeye sasa, akaenda kuchunguza nini kinatokea. Umeiona eh?
Nimeona hizo picha by the way, amevaa kama kofia ya Kichina hivi, yani amekaa kwenye benchi pale, yani kama mwananchi wa kawaida, ili wasimshtukie.
Ehe. Yes,
Kavaa zile kofia za Kichina kama zina material ya kikapu.
yeah, kama sasa akaenda hospitali ya Mwananyamala kucheki huduma zinatolewaje. Unajua ukienda tuseme labda kama ndo angeenda labda na watu wake mabodyguard au nini, obviously watu wangebadilisha, wanajishtukia, lakini ameamua kuvaa kiraia kabisa na mtu yoyote haja akumshtukia.
Wangeshtukia. Bwana.
Story nyingine nimeipata kutoka kwa TFF. Wametangaza kwamba timu ya Azam FC ya Dar es Salaam imenyang'anywa ushindi wa pointi 3 na mabao 3 uliopata kwenye mechi ya namba 156 ya ligi kuu ya Tanzania bara dhidi ya Mbeya City.
Okay.
Uamuzi huo umetokana na Azam kumtumia mchezaji Erasto Nyoni kwenye mechi hiyo wakati akiwa na kadi 3 za njano. Na unajua mchezo huo ulifanyika uwanja wa kumbukumbu wa Sokoine jijini Mbeya. Kwa wanasema Azam sasa hivi sio tena, imenyang'anywa ushindi.
Okay.
Hizo ndio zinaanza kwenye TrendingWorldwide, Millard.
Kwa upande wangu mimi nimekutana na kuna hii story ya Jamii Forum, wanasema hivi: Bunge Live limerejea kimya kimya. TBC2 wanaonesha mwanzo mwisho. Wameandika hiyo Jamii Forum kwenye page yao ya Twitter. Kuna utafiti pia umetoka, Asteria.
Yeah.
Sijajua hapa Tanzania watu wanahitajika kufanya kazi kwa wiki ngapi ili angalau aweze kuwa na uwezo wa kununua nyumba. Inategemeana na kazi yoyote, si ndio?
Yeah, inategemea.
Lakini kuna utafiti umetoka huko Canada unasema katika hilo taifa kijana wa kisasa nchini Canada atalazimika kufanya kazi kwa wiki 400. Kwa wiki 400, wiki 400 kwa haraka haraka ni miaka 7 inachezea hapo.
Wiki. Da.
Kwa sababu kwa mwaka mmoja kuna wiki ngapi? 52.
Yeah, wiki 52.
Toka ulikuwa hujui. Ulikuwa hujui.
Millard, mambo gani unanifanyia bana? Sasa mimi nianze kukaa.
Eti JK, kwa mwaka kuna wiki 52. Kwa mwezi kuna wiki 4. Kwa wiki 4 mpaka kwa 12 si ndo inakuwa 52.
Yeah.
Asteria alikuwa hajui.
Asante. Nilikuwa najua babu, nilikuwa najua. Sema nilikuwa namsikizia Millard maana nilikuwa nahisi kama hana jibu hivi.
Kwa hiyo jamaa bana wanasema kule Canada kwamba kijana yeyote sasa hivi ambaye atafanya kazi kwa bidii atalazimika kufanya ili aweze awe na uwezo wa kununua nyumba. Ili aweze awe na uwezo wa kununua nyumba atalazimika kufanya kazi kwa zaidi ama sio chini ya wiki 400.
Kununua nyumba
Wiki 400 hapo ni miaka kama 7 hivi.
ina maana kununua nyumba ina maana sio mchezo Canada.
Sio mchezo by the way. Miaka 7 mpaka 8 hapo. Sehemu nyingi sana of course duniani kununua nyumba ambayo ni nyumba sio kazi ndogo.
Yeah, so issue. So issue ndo, yeah.
Shukrani sana kwa TrendingWorldwide, ni story kutokea kwenye mitandao mbalimbali.
Asante.